Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, Qur'ani inathibitisha kwamba mwanadamu ana utashi na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ambaye amehukumu na ametaka mwanadamu awe ana utashi. Kwa huo utashi anachagua njia ya kheri ama njia ya shari. Liman shaa minkum an yastaqim, kwa yeyote ambaye anataka katika nyinyi na ashike njia iliyonyoka. Kisha akasema baada ya kuthibitisha kwamba mwanadamu ana utashi, akasema kwamba utashi wa mwanadamu uko chini, unakontroliwa na utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa pameleta mushkeli kwa watu ambao fi qulubihim zaighun, katika nyoyo zao kuna kumili na kuegemea upande wa ubaya na upande wa dhana mbaya kwa Mola wao. Wakasema kwa maana hii mwanadamu anapotaka kutenda mambo mabaya, utashi wake umeendeshwa na utashi wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwenda katika ubaya. Tunasema hapana, na wala haikuwa ni makusudio na haikuwa ni meseji ya hii aya ambayo nyinyi munaitegemea na mnaipindua. Unafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza huwa kuna meseji ambayo anailenga. Swali la kujiuliza, je, huo msimamo ambao mmeuchukua ndiyo meseji iliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba alitaka kuwafahamisha kwamba wanadamu wao yani wako remoted, kwa hivyo watake wasitake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapitisha katika njia mbaya na katika maovu, na kwa utashi wake atakontrol utashi wao. Pamoja na kwamba aya hii imethibitisha kwamba mwanadamu utashi wake unakontroliwa na Mwenyezi Mungu Jalla Waala, bado hakuna mashiko kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Waala anawakontrol na anawarimoti wanadamu katika ubaya, ila tu imethibitisha kwamba mwanadamu anapolitaka jambo, tuchukulie mfano, anapotaka jambo la kheri au anapotaka jambo la shari, hayo matakwa yake hayawezi kupita na hayawi mpaka yapitishwe na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa ina maana ya kuthibitisha mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo imekamilika kiasi kwamba hakuna baadhi ya mambo yanaweza yakafanyika katika ulimwengu nje ya utashi wake, ikawa kama vile Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amezidiwa. Ilikuwa inalenga kuthibitisha mamlaka ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kwamba yana control kila kitu kwa 100%. Haikuwa message ya aya ni kuwaambia wanadamu kwamba wanarimotiwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wanapokwenda katika ubaya. Haikuwa ni message ya aya. Na bado hakuna ushahidi katika aya, pamoja na kwamba utashi wa mwanadamu unakontroliwa na utashi wa Mwenyezi Mungu Jalla Waala, hakuna ushahidi katika aya hii wala katika aya yoyote katika Qur'ani wala katika hadithi yoyote katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla huwa anatumia utashi wake kumzuia mwanadamu pale anapotaka kupita katika kheri. Anapotaka kufanya jambo la kheri, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anamzuia na alafu anampeleka kwa lazima katika ubaya. Bali adilla zinafahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Waala ni mwenye kumfeva sana mwanadamu katika Katika kumpatia nafasi kubwa zaidi ya kupata kheri kuliko kupata shari, na ndiyo maana akamletea miongozo, akamletea manabii wa muongoze, akamletea vitabu, na wale malaika wawili wanaoandika mema na mabaya ya mwanadamu huwa wamepewa maelekezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anapofanya mabaya wasikimbie kuyaandika, wasubirie, huenda atatubia, atafanya jambo litafuta yale, kwa hivyo faili lake lisiharibike. Angalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anapotufeva. Mwanadamu akifanya mabaya, kanuni ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewaagiza malaika waandike tu moja tu. Akifanya baya moja waandike tu moja, akifanya wema moja waandike 10. Akinuia ubaya asipoufanya asiandikiwe chochote, akinuia mema na hakuyafanya hayo mema aandikiwe moja. Kwa hivyo nia njema ni moja ya kheri, kheri moja ni 10 ya kheri, nia mbaya ni sifuri ya shari. Na ubaya mmoja ni moja tu, sio 10. Na bado akatufungulia mlango wa tauba na istighfari, akasema afala yatubuna ila Allahi wayastaghfirunahu, hivi hawatubii kwa Allah na wakataka msamaha? Tunauliza kwa wale ambao wameona ni mushkeli kwamba utashi wa mwanadamu uko chini ya utashi wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Je, wao walitaka wawe na Mola na muumba ambaye utashi wake yani haukukamilika? Kwa maana hiyo basi wanadamu wangeliweza au viumbe wengine wangeliweza kufanya matukio katika hii dunia nje ya utashi wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Je, walitaka Mwenyezi Mungu mwenye mamlaka madogo? Na je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wema wake na ukarimu wake hakuwa ni mwenye kudhaniwa kheri mpaka adhaniwe shari, kwamba ilipokuwa utashi wake una control utashi wetu, basi ata control utashi wetu kwenye ubaya tu. Kwa nini tusimdhanie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhana iliyo nzuri? Wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min alkhasirina. Na hiyo dhana yenu mbaya ambayo mnamdhania Mwenyezi Mungu ndiyo ambayo imekuangamizeni na mkawa ni katika watu waliokula hasara. Maneno ya jumla, ambaye ameongoka ameongoka kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Jalla waala, na ambaye amepotea amepotea kwa utashi wake alipotaka kupotea. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba mwanadamu kuna baadhi ya mambo yako nje ya utashi wake, lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuhesabu mwanadamu wala kumwandikia madhambi kwenye mambo ambayo yako nje ya utashi wake. Kwa mfano, akipata ajali haandikiwi madhambi, akijikwaa akadondoka haandikiwi madhambi, akipata na baridi akatetemeka haandikiwi madhambi, akaona mnyama akaogopa haandikiwi madhambi. Mwanadamu anaandikiwa madhambi katika yale mambo ambayo amekuwa na khiari nayo na amekuwa ana utashi nayo. Na ndio maana mwenda wazimu na mtoto mdogo, ulipokuwa utashi wao hauko stable, hawakuingizwa katika kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu Jalla waala mpaka mtoto mdogo atakapokuwa na mpaka mwenda wazimu atakapozindukana kutoka katika mwenda wazimu wake. Rabbuna Jalla waala hada man shaa bifadlihi wa dhalla man shaa biadlihi, amemwongoza aliyemtaka kwa fadhila zake na amempoteza aliyempoteza kwa uadilifu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, wala mola wako hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.